Karibu sana kuitazama Kipepeo Digital TV. Jina langu naitwa Elijah Beyeza, niko hapa Dar es Salaam Tanzania, kata ya Kisutu hapa jijini Dar es Salaam, ambako leo mbunge wa jimbo hili Mheshimiwa Zungu, mkuu wa wilaya Ilala Mheshimiwa Ludigija, meya wa jiji Mheshimiwa Kumbilamoto leo wameshuhudia kampuni ya gesi inaitwa Taifa Gesi ikikabidhi majiko kwa babalishe na mamalishe, majiko yapatayo 150 kwa ajili ya kutoa msaada kwa wafanyabiashara hao. Mzungumzaji wa kampuni ambaye ni meneja wa mkoa wa Dar es Salaam anaitwa meneja Angel Mwita amewasihi Watanzania kutumia gesi hiyo kwa kuwa ni nyepesi na ni rahisi na ni salama kabisa. Huyu hapa tumsikilize.
Nishati salama. Afya zetu ni muhimu sana. Mazingira yetu ni ya muhimu sana. Kwa hivyo ni lazima tushirikiane kama viongozi, tushirikiane na Taifa Gas ili tuweze kuhakikisha kwamba maisha yetu bwana yanaendelea kuwa salama, au sio? Au sio jamani? Kwa hivyo hapa nipo na afisa ambaye anahusika na usalama wa gesi, ambaye baadaye atazungumzia kuhusu usalama wa gesi hapa. Kuna viongozi wa afya ambao wameniuliza, je, gesi ni salama? Na mimi hapa niko tayari kuambia kwamba gesi yetu ya taifa, gesi yetu ya Mihan ni salama kabisa kwa matumizi yetu hapa nyumbani, hapa sokoni na pia nyumbani. Kwa hivyo naungana na viongozi wengine kuambia kwamba gesi yetu jamani ni salama. Tuichukue, tuikubali na tuanze kutumia gesi ya Mihan na gesi ya taifa. Sisi tuna depot kubwa zaidi ya gesi hapa Kigamboni. Taifa Gas ndio shirika ambalo lina depot kubwa zaidi hapa Dar es Salaam. Tuna depot zingine kama 30 zimesambaa kote nchini. Kwa hivyo tuko tayari kukidhi mahitaji ya gesi hapa nchini. Mnasemaje jamani? Si ndio hivyo? Si Taifa Gas tuko vizuri? Kwa hivyo jamani, niruhusu dakika moja tu nimkaribishe mwenzangu ambaye atazungumzia kuhusu usalama wa gesi ambaye tunaenda leo kuwakabidhi hapa. Nixon, karibu sana.